Oh, tumeanza.
Sipodi inaendelea tu.
Oh. Massive and crew. Tumeanza kienyeji.
Ona vile maakta wanajidanganyisha.
Sisi hakutarudi.
So massive and crew tumekuwa
Hatukuwa tumerelax, tuko sawa lakini
Yeah, uko vipi bro Jos?
mimi niko fiti.
Yes I.
Ni sato moja fine.
Fainides.
Fine, lakini vumbi ndo kibao na mambo mengi tena.
Yeah man.
Na kitu
Sasa mi naona ndahamata pia mi nakaa pale. Unajua pia mi niko karibu na barabara.
Tunateseka mpaka sasa, hata barabara imekuwa sasa ni shida.
Ni red.
Heri sasa hata ukwe wewe ni mtu unatumia Riverside. Hawa wish tungekuwa karibu na
Kariba fulani. Maze na boat.
kuja tuna boti yetu hela.
Kama uliona vile nilikuwa na kabot fulani.
Man. By the way, hiyo ni place gani nafaa nipeleke niendeshe boat kidogo? Hiyo place ni Ah!
Yeah, man. Na ziko kibao. Ziko kibao within Kakamega County. Hizo places za boat ni kibao.
By the way, hata huku na Baholo huku kwa by the way, River Nzoia ndo iko na place ya boats kibao sana.
Iko na boats kibao. Juu area yangu kuna boat. Kutoka area yangu another village kuna boat.
Kunazo.
Kuja Shibale kuna boat.
Kunazo.
Sasa hizo ni boats tu tatu.
Na ziko huko paka na Baholo huko Bunyala.
Na Baholo. Hizo area ndo zipass through.
Ah, iko fiti. Wase wengi unajua by the way wajui Kakamega apart from hizi vitu masinari sinari iko pia na place.
Ati Muliro Garden, wanajua tu Muliro Garden, Crying Stone,
Crying Stone, sijui Malava Forest ama sijui Kakamega Forest.
Kakamega Forest.
Ban na bullfighting. Bana tuko pia na motorboat wase ures. So kama unaweza kama uko na psych ya huko chini huko Ndangalasi.
True, true, true. We motorboat tu race wapi?
Yeah, it's true. Nimeona. Hata nimekuwa part ya yeah.
It's true. Yeah, even me I remember.
Yes.
I saw it.
Ruth ameattend kadhaa.
What?
Motorboat racing in River Nzoia.
What? What?
Hata mwenyewe anashtukia kwa pod. Uye, imetoka wapi maneno?
Unajua nilikuwa nimeshakubali jua kutuko na boats.
Boat iko.
So, lakini kama maybe, ni motor boats, alafu tena ni racing boats.
Ai. Yes. Tunaanzia hapa. Tunaenda bottom mbio sana.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Otherwise,
Niko vula hii. Labda wewe.
Mi sina maneno. Jana nimeshtuka hivi Mama Ida ampewa wera. Ni jana majuzi.
Waida amepatiwa UNEP.
Wewe unaona aje maneno Ruth kwanza?
Anazimwa atulie mambo na ODM ama mjane anafarijiwa.
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Sasa inalingana unaangalia kwa ango gani.
Angle gani kuna ule?
Ango ya kwanza ni mtu kama ukiniuliza, mimi naweza sema hizo ango mbili. Mjane anafarijiwa na tena mama ananyamazishwa.
Ananyamaza, naambiwa sasa wewe tulia, wacha kelele mi. Si hata mzee tulikuwa tushamtoa tuko AU.
Mzee tulikuwa karibu na mtupa Ethiopia atulie huko.
Si alikuwa ni AU.
Tulikuwa na mpanga.
Na hii hapa ni mimi. So does it need any election?
Hapana.
Sasa any direct nominee.
Hii unajua ni ambassador. Hii si ati wewe ni chair wa hiyo body, wewe ni ambassador.
Wewe ni ambassador.
Lakini sasa unajua ukiangalia Wakenya wengi wamechukua kwa mixed reaction. Venye tu umesema
Yeah man. Yeah man.
kuna watu wengine wameona ni kama Ruto anajaribu unajua already venye tu tulidiscuss kwa ile pod ingine ODM vunjika katikati.
Calm.
Na venye tu nilikuambia game hapa ni kuna family feud. Oburu na mama ana fight. Hawa watu wawili wakifight, nani ana lose?
Sema ni nini? Huyo tu nini? Orezo.
Exactly.
Sababu ya mafans.
Bas.
Yeah.
Kumbe uko na mimi kumbe tuko sambamba. Prezo ata lose kwa sababu already huko alikuwa amedhani hiyo block ya huko ako nayo.
Yote ya the Raila kwanza.
Yes.
Yaani ukisema Raila, watu wa Raila wote
Walikujia Orezo. Tuna assume allegedly walikujia Orezo, hatujui kwa sababu hakuna election nyingine imefanyika. So Prezo wakati ni kama Prezo amekaa hivi chini chini ame realize huyu mama nikimpatia pia free time hapa atanikoroga proper. So kitu iko nimpige we aishi.
Wera.
Kwanza unajua ni wapi? UK.
Iko UK.
See, I thought
UNEP.
ni UNEP, lakini sasa atakuwa unajua atakuwa Kenya.
Makao yake ni UK.
Makao yake sijui itakuwa wapi.
Inakuanga iko ndani ya UN, si ndio?
Hiyo ni part ya UN.
Na UN inakuanga Switzerland ama New York.
Iko New York. Makao makuu, lakini sasa hizo agencies ziko spread. Hata UNEP head office yake iko Kenya.
Ziko spread.
Nairobi.
Nairobi, yeah.
So somehow ni the same way tu wenye wakati mzee alikuwa anasoma AU, watu walikuwa wanasema president anataka kukeep mzee busy, mzee atoke kwa siasa ya
AU. Close, yeah. Yeah. Na mzee alikuwa amekubali.
Na mzee alikuwa
Alikuwa amekubali hiyo move kabisa.
Unaona? Lakini sasa difference ni hiyo wana vote, hii hawa vote. So kitu yenye mbaki ni whether Mama Ida atakubali hiyo era ama atairuka.
Yaani already kuna hajatoa reaction zake. No, Ida anaweza kata wera ya do.
Bado. Alafu kitu kingine unajua Rootsy ni si msichana, Ni mzee.
Ni mother.
Kwanza ni grandmother, hata si mother. Ni grandma.
Angalia Winnie ndio last born.
Sasa wangepiga Winnie hiyo form. Ama
Maybe nataka mtu ako na experience.
Ah, mimi ningekuwa president. Kwa sababu najua mama sasa hakuna watu wengine anza tumia. Ni Winnie na Junior.
Na maybe so cheki nini ni Winnie na Junior. Sasa pia mzae ameangalia, nikipiga huyu mama tu kitu au watu hii watanyamaza.
Utajuaje watu wote watanyamaza? Watu wengi ni wanasiasa.
Si like kama wao ndio wamekuwa mouthpiece ya mama, wamekuwa kiimba wimbo wa mama.
Na unajuaje mama kama atacheza game? Akubali, lakini aambie watoto pigeni form. Si ni kama Raila venye ilikuwa. Ako broad base lakini Sifuna mbele ya mzee. Akanatusi president. Anaambia president one term. Na ni mbele ya Raila. Ndio kwa maana watu walikuwa speculate hiyo time mzee anacheza double chance. Kukizama, ai, bado wafuasi wa nje wanajua tu yeye hakukuwa broad base kwa sababu atasema "Ah, unaona hata nilikuwa natuma Sifuna." Mama anza cheza hivyo. So watu wengi wame criticize, oh sijui, oh mama ni mzee, wangepatia mtu younger. Lakini unajua this political. Hii ni politics, Rootsy.
Na upande wa kusema wangepatia mtu young, mi nanishtua juu ukiangalia nchi za huko majuu, they do wanaweka wazae kwa maviti. Hii kitu ya kusema, there's a time I was asking you, is African ready for young president, not to be young president kama si military? Na tukakuwa na cruise na kwamba young people, they are always cheeky na huenda wanaweza haribu nchi ghafla bin vu. Na ukiangalia developed countries zile zenye sisi wenyewe tuwaomba msaada ama hata wenyewe watuomba watu ufadhili Walida zao ni wazae na hata hawana time ya kuelect kijana.
Wanatuletea msaada, eh. Ngori ni Rootsy, kuna tu venye leaders fulani wazee wana lead vizuri. Unajua si about age, ni about good leadership.
True, true.
Huyu Ruto angekuwa fiti ama angekuwa anakubalika kwa kila mtu, sunakaa kwa kiti milele. Kuna time I think kuna pod fulani nilikwambia mimi hata singejali president nani as long as mimi niko fiti, niko na wera, naishi Neighbor ako fiti, hakuna vita, hakuna kustruggle, mambo iko sawa.
Unaishi poa, neighbor ako poa.
End month mimi nafanya mambo yangu. Kwa nini mimi nijali president na So kwa president Exactly.
Nani? Venye ni Libya ilikuwa hiyo design. Libya walikuwa wanajali Orezo ni nani. Wewe ukifika 18 uko na keja, uko na wera, kagari kama unadai.
Bas. Una invest, unaona?
Lakini sasa hii ni ngori.
So ukiangalia mahali kama majuu huko, majuu hata ukiangalia the way huwa wana elect president, wana electing president on manifesto, si age. Huku wazee ndo watakuja waanze kutupiga vijana vijana wana experience. Huku hakunanga vita ati experience. Sasa ukiangalia mayor wa New York amezaliwa Uganda, anaitwa Zohran Mamdani. Mimi ni mkubwa wake. Jamaa ako 32 years na ni mayor. Kenya hii mimi kitambo nikuwe mayor at this age yangu, unajua lazima nikuwe dynasty.
Kweli.
Kama venye Mudavadi alichukuliwa akitoka campus akawekwa kama mbunge.
Ma DVD.
Kwa sababu baba yake alikuwa mbunge hiyo time. Mimi mtoto wa mkulima bana, watanichukua niweke
Labda kama America iko na interest. Na umeniguzia kitu ambao ni nafaa ni dig sana. Umeniambia meya wa New York anaitwa nani?
Zohran Mamdani.
Alizaliwa wapi?
Uganda.
That's another future president for Uganda. Yani hiyo story
Sasa walihamia nini?
Si nakwambia Like Obama.
Akiwa 6 years.
Like the story of Obama.
Unless useme Lakini sasa ngori ni wazazi wake wote ni Wahindi.
Like this. Lakini si amesimama wapi? US. Obama
Sasa unajua upresident kuna rules. Ni kama Kenya. Obama haisimama Kenya.
Lakini US alisimama.
Kwa sababu US mzazi mmoja ni Mzungu na tena ulizaliwa huko.
Na cheki Obama madhake si wa US.
Ni wa US.
Wazee.
Baba yake ndo si mu US, mama ni mu US.
Hebu cheki kuna mali aligrowia, madhake ni another different country.
Sasa mama yake ni mu US lakini aligrowia Hawaii. Hawaii ni part ya US.
Oh, aha, okay.
Ni one of the states za US tu.
Huyo mjamaa tukikaa tu 10 years to come 50 years.
Lakini najua atasumbua. US atasumbua. Kwa sababu ukiangalia watu wenye amekuwa anapigana nao kwa hiyo mea, si watu hivi hivi.
Yaani ukiniambia tu unakumbuka Obama akiwa senator?
Man, alikaa senator mmoja, watu wajuangi.
Kuna mzee aliniambia huyu msee anatengenezwa anakaa vifire.
Exactly.
Ndio vile tu umeniguzia huyo mmea ukaniambia ni myang, hata wewe unamshinda kwa age.
Namshinda kwa age mbaya sana.
Na ako wapi? Majuu, US. Nimeona already another cooking store.
In fact, yeye anaruhusiwa kusimama vitu kama governor, senate, president haruhusiwi.
Haiwezi ruhusiwa.
Hiyo haruhusiwi.
Okay.
Lakini ukiangalia the way aliichukua, kijana alipiga wazee chini. Wazee walinyoroshwa flat.
Iko fiti.
Hata ukiona venye walimvotia ilikuwa sawa.
Ni mpantre.
Ni mpandre. Few pure. Ya pili. IShowSpeed alikuwa Nigeria. Nigeria walichoma.
Walichomia Speed ama walichoma kikantri?
Walichoma tu kila kitu. Walimwaga unga, wakamwaga na mboga.
Wakamwaga mboga na supu pia akamwaga huko.
Tulilala njaa. Nigeria tulalisha njaa.
Hebu nipigie story.
Boys walikuwa na, unaona the way, so at least ulifuatilia hizi streams za IShowSpeed. Kuanzia anzie ilikuwa wapi, sijui ni Mozambique kama ilikuwa Angola.
Nimekuwa
Hakuna country yenye walimuomba do ile kubeg. Hakuna country yenye walikuwa ni coordinated, kwa sababu kuna time yenye jana nilikuwa naipitia, kuna time yenye jamaa fulani alitokea ati "I'm the best interviewer in Africa." Na unajua swali ya kwanza, statement ya kwanza aliambia IShowSpeed nini? "Congratulations on 50,000 subscribers."
50,000. Nani?
IShowSpeed mwenyewe akamcorrect.
It is 50.
It's 50 million. Already jamaa ameshasema yeye ni the best interviewer in already, hata detail sana.
John interviewer. Si content creator.
Si content creator, serious people. Alafu tena kuna mwingine anaitwa Pela. Huyo sasa naye ni kama Vinde wetu huyu. Sasa unajua Vinde?
Vinde namjua.
Vinde anazunguka. By the way, leo ni kama ako wapi? Kiambu. Vinde pia ako show.
Ana stream pia live.
Yes. So kuna, by the way, tuongelea Vinde. Wakenya wanafaa kusupport our own. Hatuwezi rushia IShowSpeed 300,000 subscribers.
Ni vile Vinde ututisha. Unajua Vinde yake jo ndakushanda.
Hakuna.
Mazee si mimi za kwa mtaro. Vinde anafaa change content kwanza ndio mimi hata mimi ni support. Unajua
Waitheti karibu wapige.
Vinde ameng'oa meno. Hizi meno hiyo urudisha.
Walimng'oa meno.
Unajua siku hizi unajua siku hizi kurudishwa kuweka meno mpya ni rahisi.
Anang'oa ukirudisha. Rahisi.
Vinde ameng'oa meno mingi na kushow. Mingi sana. Unaget? Sasa mimi asipo change hiyo content yake ndakushanda.
Tricky sana, as for
Anaweza faulu kwa watu wengine lakini kwangu mimi sioni
Oh, content ni nice.
sababu mimi kwanza mimi naiogopa. Yaani content
Unaogopa Vinde anakupiga?
Wala Vinde miaka nitokezea. Okay, ni vile nishamjua. Lakini sina, for example, mtu kama na prank kama hiyo, mimi kama si ngumi atakula.
By the way. Na juzi tulikuwa tunaongelea tu content ile ya kutisha. Ile ya mazee.
Unajua afadhali mwenye umeshajua kama kale kama Chinese huyu piga masomersault. Afadhali umeshamjua, unaget? Na
Kwanza hata kuna mwingine anakuanga sijui ni samurai. Ushaingia Oh, ndio samurai.
Ndio msamurai nadai. Anatembea
Anakupata na dem alafu anakuja anaguza dem yako. Ukireact na
Lakini likamkucheki movements ziko scripted. Ziko scripted.
Buda. Utakuja aje uniguzie dem yangu nyash na kupiga heda. But anyway, Nigeria walituchomea kwa dunia kwa sababu the intention ya IShowSpeed kupiga African tour ilikuwa ni kushowcase how beautiful and how advanced Africa imenini.
Mbaya, Africa.
Advanced in what way? Siku hizi hatukai kwa vumbi, hatukai kwa uchafu, hatubeg. Unaona? Tuko coordinated. Hizo vitu zote.
After hizi macountry zote zimeweka sawa, Nigeria waliamua kuchoma juzi.
The bulls, the powerhouse of Africa. Wanajitanga hivyo, the powerhouse of Africa.
Powerhouse. Ah, waliisha siku hizi though.
Walisha kila kitu.
Waliisha. Sasa kitu yenye tu wako, kitu tu yenye wako nao bado ni maybe mbegu ya kuzaa. Wanazaa kwa
Maconman na maconwoman.
Na wanatukon kama kitu kingine.
Mbaya mbovu. So unasema walichoma sana.
Walituchomea kwa dunia kwa sababu hizi stream zote zilikuwa nini, very successful. Ukiangalia comments kwa hizi stream zingine zilikuwa, "Ah, kumbe Africa iko developed, people don't no longer beg," nini nini.
Alafu niliona the fastest girl in Nigeria. Huyo ni wa ukwelo?
Ah, huyo ni
Imbo, si ndio?
Fastest girl. Fastest girl ni gali iko.
Na hata kwanza
Mbona tumjui kwa race?
Alafu hata anashindwa hata kabla race yenyewe ianze.
Alafu kuna mwingine anaitwa Peller.
Na Peller ni nani?
Peller sasa yeye ni ndio nilikuwa nakwambia yeye ni vinde wa Nigeria.
Oh, ehe.
Though nasikia ati ni the biggest streamer in Africa, siko sure though.
Ah, siku hizi
So Peller huyu, hey. Nani alimuignore mara nne?
Sean.
Mara nne. Mpaka ilibidi kijana ameenda amekomboa farasi wakafuata. Ndio. Enda upitie stream utacheka ukufe.
Ngoja. Alikomboa farasi.
Farasi amebeba kwa farasi anafuata ni mbio. Kufika mahali wakapata amesimama. Unajua IShowSpeed by the way alicelebrate 21st birthday yake akiwa Nigeria. Yeah. Aliingiza 21st birthday akiwa
21st.
Ama sijui ilikuwa gani. Kuna celebration ali celebrate. Sijui ilikuwa ni birthday ama ilikuwa nini. So kuna time walikuwa wamesimama mahali, huyo Peller akafika na farasi. Sasa unajua IShowSpeed alikuwa juu ya ndai. Jamaa anaanza kumwambia ati, "I'm the biggest streamer in Africa. You know I've suffered though. I've suffered because of you." So unajua hapo watu wanajiuliza, how have you suffered because of And why were you suffering?
Why were you suffering?
This is the person who doesn't know you. Hakujui.
And even you should be doing a stream. Sasa zile IShowSpeed ako north, wewe South, msicollide.
Wewe uko south. In fact, do not copy the guy. Ya akitembea dunia, tembea tu Africa.
Kenya
Unajua Peller ujinga yake ni kuna time walimwambia atembee Africa akwe big. Jamaa aliruka akaanza kudiss Kenya. Ah, walimwambia atembee Kenya akaruka akaanza kudiss Kenya. Na watu wakamwambia usijaribu kutembea Kenya. Jana nimeona ati ameweka African tour. Tutamfanya vituko, acha akuje Kenya ataona moto.
Lakini mbona tunangoja tu copy? Yaani basi wao ma content creator wanangoja kuona mse mwingine amedo kitu. Huyo Peller hawezi do something different. Si lazima
Rusi, Gen Z wako creative.
Kivinde.
Unakumbuka jana uki criticize mambo ya Muthoni? Trufena.
Sasa ni kila mtu ana hug tree.
Alafu after yeye ameifanya, si mtu mwingine atafute kitu kingine ya kufanya?
Ya kufanya.
Enda hata ufly, hata tuseme amefly dakika 10.
10.
Ama kosa
Hata vinde sahii anafaa kuwe ashatembea Kenya. Na nikuulize, anatembea akiongea kitu ama akifanya tu ndakushanda?
Anaongea kitu lakini sasa anaongelesha watu kama wanne watano hivi.
Kwa street.
Juu Vinda wacha kutishia watu. Utashtukia uko peke yako.
It's true.
Aya.
True.
Utakuja hapa Kakamega, si hatupendi ukianza kusema nitakushanda si tu
Tumetokea mimi mtu anataka kunishanda tena.
tukuachia barabara solo utawale vile unadai.
Unaget. So ma content creator wetu pia mazee mkwe fiti mse tuko karibu kuambia msikue mna copy copy mavitu. Na Wache kucopy copy mavitu za wasee.
Na ni ukweli, wasikopi vitu. Have hiyo creativity where you can think outside the box.
Unacheki venye Eve Mungai alikam.
Yeah.
Kila mtu nakagowe, kila sijui katokea nani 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 nani. Yaani tusikue macopycat.
Ni kama Kakamega hapa saa hii kila mtu ameanza kufanya ati live TV. Live TV. Mtu akipata tu simu ana install two apps kidogo, unaona akanatangaza news. Bro, ule mwenye ulimuona anaifanya, wacha aifanye, wewe tafuta kitu kingine.
Aifanye Professional.
Hivyo ndo utaanza kusikia beef inaanza, oh, hatusongi, kwa sababu tukianza kukopiana itabidi viewers.
We are all doing one thing, one thing. Alafu tunafanya kitu same.
Gen Z wanasumbua.
Kila mtu anataka kuwa na TV yake kwa nyumba.
Bana.
Hadi wengine hawana kitu ya kuonyesha tu ni kuzungukanga kijiangalia nyuma. Unashangaa akili siku hizi imekuja huko nyuma nini?
Inashangaza sana.
Akili yao siku hizi yani, ni picha anapiga, ni kudansa na dance. Sasa mimi shangaa akili yao
Hawajui siku hizi sisi tunaangalia more than Frumbanya.
Maboys nao yani content pia hakuna.
Man.
Yes I.
Tuna degrade.
Endelea kunipa uhondo, bro.
Sasa hiyo stream kidogo ilichoma, lakini iko sawa. Sisi kidogo Alitoka Nigeria, ako, I think alikuwa Benin jana ama ako leo.
Ashatoka Nigeria. Ehe, Benin, Benin, Benin.
Lakini West African countries zinakuanga weird tu. Sijui kwa nini ziko tu weird, wacha tuwaachie weirdness yao. Wana vitu za kichizi hizo.
Vitu za kichizi.
Vitu za kichizi.
Nakupata. Story ingine nipatie, bro. Leo niona Fortune nizindikisha na Maristo hapa.
Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa leo hatari. Niliona tu tuangalie huyu Vinde na kina nani. Lakini mi naomba Wakenya, hata kama Vinde anatu nini, Itakuwa kitu mbaya sisi kusupport mtu mwenye hatujui then our own.
To support.
Hata kama Vinde anakuwa na ushenzi, tusupport Vinde.
Najua makosa ya internet ina support creativity.
I support.
Support ati damu ama ati consistency.
Mtu anatufurahisha.
Unaweza kuwa consistent daily na one like my lord mpaka ile siku utapiga kitu tofauti. Agat? Ile siku utapiga kitu tofauti, unasikia boom, watu wametoka wapi?
Man.
Hiyo ndio internet.
Story ya mwisho. Vita iko bwana, ati siku hizi hata wamama wa 30 years wanaomba fare. Swali ni nani anafaa aombe fare?
Anybody can borrow fare.
Harusi.
Anybody can borrow fare. It depends how I am. Position niko.
Hata 30 years unaomba fare?
Sasa mimi huomba fare.
Tunaongelea kwa ile context ya Chali na Tuna date.
Come. No, yes, ndio. Na
Unajua dating ni kama inaitwanga aje kwa drama? Ni kama kwa drama inaitwa audition.
A play with, Audition.
Audition for something better. So dating ni audition for marriage. Sasa kama wewe ndugu yangu unaomba bado fare, uko 20, 29 years bado, na tena kuna mademu wengine hata ako na wera lakini anaomba fare.
Hapo ndio mbaya. Lakini cheki aizo mdem kama hana fare, hana fare na mimi nimemnoki, sasa age mimi sitaangalia. Yaani kama hata sijamnoki but
Na part gani ya sacrifice? Kama umesacrifice, umetoa mshahara wako, part ya mshahara wako mtumie fare, kumaanisha unamtaka serious.
Yes, I.
Na yeye kama pia anakutaka serious, kwa nini sacrifice?
Yuko kama mesa, ndio nasemaje, saa zile namwingisha box ama saa zile tunapatana, kuna vibe set kwa meza yangu. Sijua background yake vizuri, anaweza ni juu mademu wengi wanaekanga level ya pua, sina kitu, mademu wajanja.
Ile poverty mentality.
Yani
Akiapia ni kama anakufa kesho.
Hata part poverty mentality, man should do it mentality.
Oh, ile enye ni duty ya man.
Ni duty ya man.
We do duty yako.
So yeah, ako na madoo, alafu anakama na anatulia. So unamwambia ni aje suka ushacheki wewe ndio umelipa mpaka bili ya leo.
Man.
Ushaona hiyo, wewe ndio umelipa bili ya leo, ushamjudge. Sasa zile nenda home, wewe vile unamkatia ukampiga fare. Forget?
Nakupata.
Kwa hiyo auditioning pia unajua hiyo auditioning ni both side. Ni kama vile tumekama audition ya kuimba, lakini pia wale maadjudicator wanafaa kukuwa part of that song. Sasa pia how creative are you to communicate with me?
So wewe umeweka dem audition, dem pia amekuweka audition.
Amekuweka audition.
Huyu ni mchoyo ama ni mtu anaweza nilisha?
Vitu kama hivyo.
Huyu akininyima tu fare, huyu atanitesa.
Vitu kama hizo.
Huyu kwa boma, huyu ataanza niacha njaa.
Amenipeleka mahali fulani, ameniita, tumekaa na hiyo time yote, hajataka kujua kama home kuna hivi, home kwa hivi.
Hata hajanibuy hata soda tu.
Hata soda tu, hata food tu. Unajua kuna kuanga na mentality fulani ati mimi nibuy dem soda, huyo si chali. Wacha si chali.
Kuna vitu natural.
Hiyo ni natural, si lazima niende kumkata, si lazima nimkatie awe manzi yangu.
Akitokea tu.
Hata wacha akitokea mmegongana mahali seme Muliro Garden. Umeget? Mimi nimeenda kuchillax, alafu nimepata mdota pia amechillax. Then tunaanza tu kuvibe mpaka tunapata tunapiga story mpaka zile wacha ukweli serikali. Alafu kuna vile mimi nasikia kweli kukunywa kitu ama nikimwangalia naona tu kukumekauka.
Unaona, ama pia unaona ni best story yenu inaweza endelea over something.
Inaweza endelea, Soda baridi kikam si mbaya.
True. Na kuna wengine nani mangati, umesema ukweli.
Unaget?
Wanaume wengine nao kwa ngumu.
Bana, ungatia ufala. Na wale ni wale tuna think katikati tu ya mguu.
True.
Unaget? Yani ni benefit.
By the way.
So mimi naweza chukua, naangalia pocket money yangu niko na nini kwanza ndio ni buy hii soda. Naangalia ni mimi ni family man. Na nyumbani kuna nini? Niko na so ya Quest leo. Hii so ningekula lunch. Hii so ilikuwa nafani nini kule kitu fulani. Wacha ni buy hiyo dada nini? Soda.
At least ajinai sasa.
Ajinais.
Huyu mtu ni mkarimu. Tumekutana first day na at least amenishikia soda. Bonga points.
Automatic.
Bonga points.
Alafu kwe mnaweza patana next ni uko sure mnaweza patana uko sure hiyo. Kama for example ni demana wa same building na hii yetu. Haina haja umwambie hata namba.
True.
Hiyo day yako hata usimuoneshe uko na haja na hiyo namba yake. Mwambie ni aje, wacha nirudi hivi wera, sitapatana. Yeye ndiye atakutafuta.
True that. Na umenipatia ka hint.
Yeye ndiye atakutafuta.
Kuna mtu nimeona kwa hii building.
Ah, na unaget? Ha, ako away. Sasa mshakutana. Juu ndio mwambie ukuje ya kuitishe fare.
Mumeagree.
Mmeagree. Na kama ni wa internet, that is mlikutana FB, mmekutana TikTok nini, tuma tu fare, kule asikule, sababu yeye pia anakuogopa.
Ah, umekula mingi. Hata yangu.
Unaget?
Kwanza wale FB wa mtandao. Ah, baba. Hey. Hey. Hey.
Muwa mjanja.
Kilio. Kilio.
Muwa mjanja bro. Bro, mimi kwanza nakuulizanga uko wapi? Najua nikikwambia pali mi niko utaniweka karibu sana. Utaniweka kama nikikwambia niko Kakamega,
Utajiweka shianda.
Utajiweka shianda.
Bro kadhaa wamejiweka shianda.
Umeelewa? Anajiweka kama ni wewe unajua unaweza fika. Unaitishwanga 200, pesa kidogo unaweza tuma.
Sasa hapo ndo umesema kitu yenye sikuwahi realize wakati nilikuja Kach. Every time nilikuwa nikimingle, nilikuwa naambia madem niko Kach tao. So dem akitaka kula fare yako rahisi, anakuambia ako Bukura.
Anakuambia mali Bukura Sigalagala Tech, anakuambia mimi ni studio ya Siga fourth year.
Juu unajua kutuma, so unajua in the next 20 minutes atakuwa hapa.
Kwanza anakuambia ulipe simu, unalipa simu, unibaie credo, si utanitumia fare. Kwanza ina anakuinsistia I need to come. Unamtumia 200.
Kuna time nilikuwa nimejam mpaka nitaka kununua pikipiki, nilikuwa nawaendea tu. Hata kama ni Siaya. Nzi! Bez, rukia seke turudi.
Lakini hiyo kusema ati kwamba fare upande wangu Mtiso Iko sawa kulingana na standard ya huyo dem.
Iko sawa. Maturity pia.
Maturity yake. Juu kama ni mtu ako na do zake na msha mingle, like kumingle ile kujuana nini, anafaa tu kujileta. Hata mi najua ako na do zake, ana work.
Lakini sasa kuna I think hawa wasee wenye niliona hiyo vida asubuhi wakidiscuss hiyo kitu, I think ni kwa sababu majority ya hawa mademu wenye pia wanawaka kuna zile sacrifices zile common yenye wafanyi kama fare. Unasikia dem lunch time anakwambia ni baie.
Ni juu mademu wengi si ati hiyo ni pesa tu yao, tuko na watoi tumezaa, yani Mademu wengi wa hii era yetu ni single mother.
Single mother. True. So do yake iko na kazi mbaya.
Iko na kazi tu already.
Hata kabla alipwe.
Mother ndiye ako na mtoi ushago. Na mother tu akontos, mtoto anataka, mtoto anataka. Una get? Wengi wao, namesema ni wengi wao. Juu today mtu wenye ndo tumeanza kuenda tu wera, hata tutakangi kudate. Tunataka kwanza tuingishe do. Saa zile wako na do zao ndio anaanza kujitokezea maau Nachagua kwanza mtu wa kukaa hapo.
Na anachagua sasa.
Kwanza anachagua wa kukaa hapo, yeye hataki umkatie.
Ah, sasa kwanza wanaendanga wale wenye appearance yako sawa. Akitokea na yeye wana complimentiana.
Cheki, anaweza taendea mimi ama Johnny Na kusafishe vizuri.
Na kusafisha. Hata umeongelea story niliona hiyo story nyingine.
Ya Kaka Boy.
Uliona Ya Kaka Boy.
Sijui juzi nilikuwa nauliza hapo lakini mkanyamaza. Hamkunielewa vizuri.
Ni kama tu sikuelewa.
Nikuuliza, siku hizi mademu wanaoa tu Kenya.
Ah, Kaka Boy jana amekuwa masusa ama wanaitwa nini? Pigwa pigwa mgongo, massage.
Massage.
Mgongo mgongo.
Kutoka kwa garage.
Lakini sasa problem ni inaweza kuwa ni for content creation.
Yes sir, yes sir. Ni for that purpose.
Then umetoa mtu kwa hustle yake, umempatia that Yani anadhani it's something hiyo reality, kumbe wewe unataka ku create content out of it.
Ni shida imetokana na sisi kwa hiyo tu mentality, tusiwezi tumia woman wa 30 nini fair. Huyo woman wa 30 anataka kuonyesha mimi niko na do, nataka nichukue kamtoi Na nikasafisha.
na nikasafishe.
Mpaka juzi alipostaje, mademu shenge inbox yake na hata sijamaliza kumwogesha.
Ati msiniroge huyu, bado namsafisha.
Bado namsafisha. Amebaiwa iPhone.
Serious? Ngoja, bado anafanya mechanic kama walimtoa huko?
Sasa sijui kama bado juu Huyo mdemu
Demu unajua si safara hope. Ah, mamake ni bishop.
Ako na do. Wako na hiyo, na unajua na hiyo kwa content iko fiti sana.
Ako na biz, Yeah. Lakini asiachanishe huyo boy hivyo.
Huyo boy ndiye akikuwa mjinga ataachanishwa.
Na kaka boy ni rapper pia.
Sijamfuatilia fiti.
Kuna niliona mahali ni kama ni rapper.
Sikumfuatilia fiti juu mimi naona ni content kidogo iko chini yangu. Yani mi sona sisi ni watu tunafuata Trump, IShowSpeed.
Vitu serious.
Hii nikiona hiyo content kidogo iko chini yangu. Sasa niliona nisifuatilie sana.
Haina haja.
Kwa in those few remarks, tutapatana tena kesho. It has been good being with you at AmaicaRadio, Amaica TV.
Yes, sir.
Yes sir. Seti na dis mkaka nini, lakini yani vitu siwezi fuatilia bwana.
Hata mimi.
Till we link again tomorrow,
Same time, Imekuwa fiti jo.
same place. Aire.